Sababu ili uweze kuwabiti FAR Rabat sijui Kabylie Ahly, lazima uwe timu yako iwe iko fiti kwenye kila idara, yani iwe iko bora kwenye kila eneo, ndo utaweza kudhibiti timu ambazo zina quality kubwa. Lakini ukiwa haupo bora, haupo sawasawa, bado unaungaunga, unabahatisha bahatisha kumfunga Kabylie, kumfunga Rabat, kumfunga Ahly ngumu, hata uwe nyumbani.
Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Niko naye hapa Salum, mchambuzi wa mpira wa miguu. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwake, lakini wacha tu nikuambie bwana, ungana nasi sako kwa bako ili uweze kuselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa pia yanapewa nguvu kubwa na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Brother, uko vizuri?
Ah, safi ndugu yangu.
Uzima upo na hulalamiki,
Aya kabisa, tunashukuru Mungu bwana.
ni jambo la kumshukuru Mungu bwana.
Pumzika.
Itakuwa weekend nzuri wiki hii na timu zetu zinashuka dimbani kwenye ligi ya mabingwa. Simba atacheza Jumapili, Yanga atacheza Jumamosi. Tutazame wananchi kidogo kuelekea kwenye mchezo wao huo na kocha wao mpya Pedro. Unafikiri ni kwa namna gani mwalimu Pedro anaweza kuivusha klabu ya Yanga kutokea hapa alipoikuta kwenda kwenye hatua robo fainali? Muda mchache ule ambao amekaa na Yanga, mechi moja ndio tumeitazama vizuri, tunasema huu uwezo wake kocha. Unaona kuna vitu vimebadilika ama bado Yanga imekuwa ile ya unga unga mwana ya mwalimu Folz pila minuno?
Kwa the way ambavyo nimewaona Yanga wanacheza sasa hivi
Yeah. Okay.
na kundi walilokuwepo, wapo kwenye kundi gumu sana, na mi nafikiri naunganisha matukio, yani inanikumbusha msimu ulioisha walivyotolewa kwenye group stage, kama unakumbuka, ilikuwa kama hivi hivi na Romain na nili no na Ramovic, nakumbuka mechi ya kwanza anafungwa ile, kuja ya pili hivyo hivyo, na aliharibu kama mechi mbili hapa za mwanzo, kwa sababu kama hii yani ilikuwa ametoka kuja yeye kocha mgeni kuchukua mikoba ya Miguel Gamondi.
Yeah. Yeah. Kabisa. Yeah.
Sasa situation hiyo ndo ipo pia kwa Goncalo hivyo hivyo, yani na yeye anaenda kwenye mechi ya kwanza ya mchezo wa kimataifa, na yeye ana kama mwezi tu hapa katoka kuchukua mikoba ya Romain Folz.
Okay. Yes. Yeah.
Sasa yale tuliokuwa tunayazungumza, hatari ya kubadilisha mwalimu siku chache kuelekea hii michezo migumu ya kipindi kile Gamondi, na hisi isije ikaja kujirudia tena safari hii, kwa sababu ili uweze kuwabiti FAR Rabat sijui Kabylie Ahly, lazima uwe timu yako iwe iko fiti kwenye kila idara, yani iwe iko bora kwenye kila eneo, ndo utaweza kudhibiti timu ambazo zina quality kubwa.
Okay.
Lakini ukiwa haupo bora, haupo sawasawa, bado unaungaunga, unabahatisha bahatisha kumfunga Kabylie, kumfunga Rabat, kumfunga Ahly ngumu, hata uwe nyumbani. Sio tunaelewana?
Yes.
Timu za Kiarabu ili uzifunge lazima uwe compact sana, yani lazima ufanye kazi, uache kazi ufanye kazi, yani sio timu unaweza kuzifunga kirahisi rahisi. Sasa kitu hatari ninayoiona mimi mbele kuelekea hii michezo, kila mtu alivyoona hata mechi ya mwisho ya mwalimu Goncalo, unaona kabisa bado timu haijajipata, umeelewa?
Yeah. Okay.
Kwa hiyo sasa timu unatakiwa iende ikajipatie wapi? Ndo unaenda kujipata kwenye mechi ngumu na kina Rabat, Kabylie, Ahly. Kwa hiyo huko ndo sehemu ambazo mwalimu, unajua sasa hivi mwalimu bado yupo katika sehemu ambayo anaangalia matatizo. Ah, bwana hapa hivi, hapa huyu nimwekee na huyu, huyu nikimleta hapa, huyu nikimfanya hivi, itakuwa sahihi. Kwa hiyo sasa ukiwa unajaribisha hivyo au unafanya hivyo, una mechi na Rabat, una mechi na Ahly, unategemea kitu gani? Unaelewa? Kwa hiyo mwalimu Goncalo inabidi afanye kazi ya ziada haraka sana kwenye kiwanja cha mazoezi. Yaani ni kipindi ambacho Yanga inaibidi wafanye kazi kubwa sana na wawe wamoja, kuanzia benchi la ufundi, wachezaji pamoja na viongozi, kuweza kutumia nguvu kubwa kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri kwa hizi timu ambazo wanacheza nazo.
Yes. Okay. Lakini wewe binafsi ukitazama unaiona nafasi ya Young Africans kutinga robo fainali kama tu watakuwa hivi ambavyo unasema kwamba wawe wamoja, waungane, na mwalimu pia aongeze juhudi mazoezini kwa muda uliobaki. Unaiona nafasi ya Yanga kufanya vizuri Na hasa kwenye mchezo wa kwanza utakaochezwa pale kwenye uwanja wa New Amani kule visiwani Zanzibar dhidi ya FAR Rabat.
Nafasi wanayo kwa sababu wana quality players.
Okay.
Yaani unajua ukiwa na wachezaji wazuri ndio hata msimu uliopita kilichowasaidia iko iko tu, ila walibadilisha walimu watatu katika msimu mmoja, sio kazi rahisi sana, bado unaweza kuwin trophy.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo ukiwa na wachezaji wenye quality kubwa, hiyo inakusaidia. Yaani ni watu ambao tu hahitaji maelezo sana kwa mwalimu wa kuweza kushika na kuweza kufanya kazi. Kwa quality waliokuwa nao wanaweza kufanya lolote, kwa sababu hata ukiangalia kwenye group lao wao wako pot number 2.
Ndio. Okay. Yeah.
Maana yake wao watu ambao wamewazidi ni Ahly. Hawa wengine wote wapo chini yao. Sasa sometime unaweza tu hawa Kabili hawa Faa, okay, tunawajua wana quality, lakini kwa sasa Yanga katika timu 8 zile za Afrika bora katika hizi haya ma group stage, Yanga yupo kwa sababu kuna mchujo wa 4 zile za kwanza group za pot A, 4 za pili pot 2 ambao Yanga yupo humo.
Yeah, kuna ile yes, poti namba 2 yupo, yes.
Kwa hiyo 8 zile cream 8 Yanga yupo kwenye zile cream 8. Kwa hiyo hizi 8 zingine hizi ndo za huku walipo kina Kabil Rabat. Kwa hiyo Yanga mpaka sasa hivi hata ukiangalia kwenye ratio ya pale wanaopewa nafasi kubwa ya kuqualify Yanga yupo. Kwa hiyo ni wenyewe tu sasa wanakujaje, ndio nilichotoka kusema hapa kwamba wanakujaje, ila kama watakuwa bado wanasuasua wanaweza kweli wasitoboe kwenye hili kundi.
Okay. Ndio. Na ukitazama Young Africans kwa jinsi ambavyo imecheza mchezo wa mwisho chini ya kocha mpya Pedro, ni maeneo yapi hasa ambayo unaona ameanza kuimarika kwa haraka zaidi ambayo yanaweza yakawa msaada mkubwa kuelekea kwenye michuano hii ya kimataifa?
Eneo kubwa ambalo mimi binafsi Young Africa kwa sasa naona limeimarika kwenye siku zote ni kwenye ulinzi.
Okay.
Ulinzi Young Africa hapo huwaga kila mwalimu akija yeye anajidai tu. Changamoto tu iko kule kule kwenye ushambuliaji ndio tunakozungumza kwa, lakini kwenye ulinzi sawa na Diarra tu kidogo nafikiri hizi mechi mbili tatu kama kuna kauzembe fulani anaanza kufanya fanya, nafikiri arudi mchezoni tu basi anaweza wakasaidia timu kwenda kuvuka.
Yeah. Okay.
Na siku zote wanakuambia ili timu yako iwe bora, ukiwa na timu ina ulinzi mzuri, wewe kupata matokeo rahisi sana, kwa sababu wewe kupoteza mechi itakuwa ngumu. Kama hujashinda basi utapata hata alama moja kwenye huo mchezo.
Ni ngumu. Yeah.
Kwa hiyo eneo la defense ndio eneo ambalo miaka mingi sana Yanga ya hapa katikati linawabeba tangu wampate Dickson Job akicheza na Mwamnyeto sawa, akicheza na Baka sawa.
Umekuwa kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu kwa muda mrefu sana, na fikiri pia hata ukiwa unachambua lazima ufuatilie sana. Bila shida wala shaka yote utakuwa umemchimba na kumfuatilia vizuri Mwalimu Pedro ambaye amejiunga muda mfupi tu ndani ya kikosi cha Young Africans. Uimara wake na ubora wake ambao Young Africans wanaweza kutumia kama faida na huenda ikaibadilisha kabisa Young Africans ni upi kwa mwalimu huyu?
Cha kwanza ni mwalimu ambaye anapenda kucheza mpira mzuri.
Okay.
Alafu cha pili ni mwalimu ambaye anapenda timu yake muda mwingi wawe wanacheza, wanashambulia. Yaani sio mwalimu ambaye anaweza kufunga goli moja akarudisha timu nyuma tuje kulinda linda.
Okay. Yeah.
No, ni mwalimu ambaye unaona hata juzi kilichotokea pale.
Yes.
Kafunga goli moja bado akawa anakuja tu anakuongeza anakuongeza.
Bado anakuja kabisa kabisa.
Sasa hao ndio aina ya walimu ambao Yanga wanaowatakaga. Ndio maana alivyokuja Romain Folz na kulinda linda tukasema tuelewi.
Okay.
Kwa hiyo wamempata mwalimu ambaye anaendana na mifumo yao.
Ndio. Okay. Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kupiga story hapa pamoja na brother Salum, namna ambavyo Young Africans wameimarika, namna ambavyo kocha ameongeza nini, namna ambavyo Young Africans tunaiona wapi, namna ambavyo pia mambo mengi ndani ya Yanga yalivyo kwa sasa na nafasi yao kutinga hatua robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Nikikupa nafasi ya kutazama kwenye kundi lao, wachomoe wawili kuwapeleka robo finali,
Yanga na ay.
Al Ahly na Yanga. Ukiwasikiliza Al Ahly wanakuambia kupitia kocha wake wanasema ukitazama FAR Rabat imekuwa bora sana na ndio timu ambayo kwa sasa hivi tishio pale Morocco. Hii haiwezi labda ikawa pia tishio kwenye kundi la Yanga kwamba wanaweza wakaenda wenyewe tu kwa maana ya Ahly pamoja na FAR Rabat.
Rabat kweli wapo kwenye fomu nzuri sana, wanashinda sana mechi zao za ligi.
Yeah.
Lakini bado nitawapa heshima yao Yanga, bado nitawapa heshima na nitakuwa na imani nao, kwa sababu kile kipindi ambacho mara nyingi Yanga unapoikatia tamaa ndio vipindi ambavyo wanavyofanya vizuri.
Yeah. Inakuja kukushangaza.
Yanga washakatiwa tamaa, unakumbuka Tunisia kule akaenda kupindua matokeo.
Okay. Kabisa.
Yanga ashakatiwa tamaa na Belouizdad kule kala tatu.
Very sure. Yeah.
Kaja hapa kapiga mtu nne, kapita. Yaani muda wote ambao Yanga unamkatia tamaa, yeye ndo anakushangaza.
Unamkatia tamaa, anakuja kukushangaza.
Kwa hiyo mimi bado nitaendelea tu kuwaheshimu Young Africa na kuwapa nafasi kwa sababu mimi naelewa yani sasa hivi tumekuwa moja ya timu tishio sana sisi vilabu vyetu vya Tanzania kipindi wanapokuja wageni kucheza hapa, na wenyewe wanajua kwamba tunaenda kucheza katika moja ya nchi ngumu sana kupata alama.
Okay. Yes. Mimi nikushukuru sana.
Mimi pia.
Bwana, sisi tumemaliza hivyo na mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Cisco. Endelea pia kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, lakini pia usisahau kutufuatilia kupitia peji zetu mbalimbali ili uendelee kuselelea vitu jadidi kweli kweli. Lakini niseme tu ya kwamba huu ni mwanzo. Nyuma ya kamera yuko Michael Royce, hatuna la ziada wala linka. Maasalam.